The playlist.
Still running this one. Mimi ni the baddest boy, Omari Tambwe, aka LilOmmy. Eyo Kiba.
Yep.
Wakati tunaanza pale mwanzoni zilisikika back to back ngoma mbili, ilisikika Mwana Dar es Salaam, then ikasikika Seduce Me. Ilivyotoka Mwana Dar es Salaam this time ndo kama ulivyoniambia umerudi, mashabiki walikuwa wamekumiss sana, na ulivyokuja na Mwana Dar es Salaam ndo ukawapagawisha, then ikaja ikatoka Chekecha Cheketua, ikaja Lupela, baadaye tena ikaja Aje.
Yeah.
Lakini katikati hapa kulikuwa kuna demand kubwa sana, kama unakumbuka, hata mashabiki zako walikuwa wanakusumbua sana, wanataka ngoma mpya kutoka kwako, na si mtu ambaye unapenda sana kutoa labda ngoma back to back mara kwa mara and stuff like that. Formation yako ya kutoa ngoma imekaaje?
Formation yangu ya kutoa ngoma namaanisha kwamba mziki ni bidhaa yangu. Napoona kwamba imepungua, imeisha, na ndo natoa nyingine. Vile vile huwa nasikiliza kero kutoka kwa mafans
Mashabiki
na points na malalamiko.
ya moto.
Nikiona sasa fans wangu wameanza kupanic, wameanza kumind nini, naona sasa hapa wacha tutoe. Kwa sababu naona kama nyimbo sasa imeshaisha sasa, ndio maana inafuata ingine. Lakini sio tu nitoe nyimbo ambapo inahitajika, unaharibu kazi. Unaipa time kidogo watu waweze kuisikiliza na kuenjoy, and then tunatoa ngoma nyingine. Yeah.
Kwa hiyo comments za mashabiki na views za mashabiki zinachangia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuwaridhisha, kama ilivyokuwa kwa Seduce Me, wamedemand kwa muda mrefu sana na imetoka imewaridhisha na majibu na matokeo ndio haya tumeona.
Yeah, lengo si kuwakasirisha, lakini lengo ni juu kwamba wanahitaji nyimbo sasa hivi. Umeelewa? Lakini sasa vile vile wakati nasema hivyo nafikiria ni kwamba nyimbo bado ipo, bado inapendwa, bado nyimbo inafanya vizuri, hautaki kutoa nyingine kwa sababu utai block, kwa hivyo haifai. Uiache nyimbo iendelee kufanya vizuri kidogo, ikianza kupumua nguvu kidogo, kupungua nguvu na toa nyingine.
Okay.
Yeah.
I like that. Kiba, nataka nisikie view yako, nataka nisikie mtazamo wako, au nataka nisikie ushauri wako. Sasa hivi mziki wa Bongo Fleva nyi wakati mnafanya ile hapo, umenitajia kina Alicom, umenitajia kina Hammer Q, umenitajia kina Mr Blue, watu wengi sana, kina Abby Skills, ile way way back. Bongo Fleva ilikuwa ina love, Bongo Fleva ilikuwa ina upendo, Bongo Fleva ilikuwa imechangamka na nini. Na siku hizi kwenye mziki kuna mgawanyiko na mpasuko fulani mkubwa sana. Wewe kwako ushauri wako ni nini katika hii?
Kusema ukweli, yani wasanii wa sasa hivi I wish wangeona jinsi gani zamani watu walivyokuwa wanapendana. Mimi naweza kusema ni mkongwe, lakini kuna wakongwe ambao niliwakuta. Mimi nasema ule ukweli kabisa.
Yeah.
Nilikuwa nikimsikiza Professor Sugu ya kina Juma Nature, kina Inspector, kina AB Skills, kina Mr Blue, wakongwe wale kabisa, kina Soggy Doggy, wasanii wengi, umenielewa?
Professor J?
Hata kina Chege pia nilikuwa nikiwasikiliza wasanii, yeah.
Yeah, Manyema family.
Kwa hivyo kuna love ilikuwepo na watu walikuwa wanakutana, umeelewa? Wanakutana kina Fid Q vile. Ya, wanakutana, unaona kabisa labda kama wako sehemu fulani wapo, wanapiga story, wana nini, japokuwa support ya kwenye mitandao ilikuwa hakuna kipindi hicho, lakini kiukweli ulikuwa unaona love ipo, umeona? Lakini sasa hivi kila mtu ana ego na nini, mtu anachukua yale maisha ya kiusanii. Maisha ya kiusanii sio maisha yetu, umeelewa? Mimi nikisema niishi kistar kia Mungu kwanza sijui itakuwaje. Mimi hata siwezi. Mimi ni star na I believe kwamba mimi ni superstar, lakini naishi maisha ambayo napenda mimi kuishi, si act. Kuna watu wana act kuishi kama mastar. Hii Tanzania you can be like a superstar, lakini usi act kuishi kama superstar. Kuna masuperstar watu wengi. Mzee Majuto jamani, si star yule. Mzee Majuto sio star.
Yule ni star, anajulikana. Stars kujulikana, si ndio?
Majuto ni star, yeah.
Yeah.
Majuto ni maarufu, lakini naishi maisha yake ya kawaida. Japokuwa unatamani moyo wako, ni yeye ni kufurahisha moyo wako, japokuwa unatamani vitu, unaweza ukawa na hivyo vitu, unaweza ukawa navyo, lakini usifanye watu wengine wawe na hila. Umeelewa? Namaanisha kwamba watu wakaanza kutamani, wakaanza kujiingia kwamba wewe ulikuja tukakupokea vizuri, sasa hivi umepata, and then sasa hivi unaweza kutuonyesha sasa, kutufundisha adabu. Hivi vitu vipo. Umeelewa? Alafu mimi ningesema kitu kimoja tu kwamba pesa, hamna pesa ya mtu. Kila mtu tunatumia pesa ya serikali. Kama ingekuwa ya kwako iweke basi, usiitumie uone kama uta survive.
Umeelewa? Kwa hiyo we need money. Unapokuwa na pesa, unaona watu wenye pesa wanatoa misaada, wanasaidia, wanafanya nini? Yaani at least kujiweka sawa, umeelewa?
Yeah.
Kusaidia wengine wasiojiweza na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa ushauri. Situation ndo kama hii hapa. Mziki una mgawanyiko, mpasuko mkubwa sana.
Ushauri, sorry.
Yeah.
Nimeongea vitu vingi mpaka nimesahau, samahani.
Yeah.
Ushauri ni kwamba sasa hivi huwezi kumchukua tu mtu ukamwambia bwana yeye bwana sasa hivi tuanzeni kusapotiana tupendane. Lazima itoke moyoni kwa kila mtu. Hatutaki kuwa tu kwa kukubaliana kwa vichwa sisi wasanii, na kila mtu ana nafsi yake. Tumeumbwa na tabia tofauti. Umeelewa? Mimi binafsi ningefurahi sana ingekuwa hivyo. Ingekuwa hivyo na moyo wangu mkunjufu kabisa kwamba tuachane na mambo ya nini.
Watu waanze kusapotiana na nini, kushikana.
Sisi ni wamoja. Sisi janga tu halijatokea. Lakini likitokea janga hapa, unajua mimi naweza kusema sasa hivi kwa Bongo Movie wana hali mbaya sana. Kwa sababu ya mambo yanayoendelea. Lakini umoja wao ungeweza kurudisha mpaka sasa hivi.
Yeah.
Mimi siku zote nitapigania Bongo Movie kwa sababu Bongo Movie wakishafanya movie zao, mtu akishatoa movie fresh kabisa, mtu akishanunua tu tayari na ukishaiangalia ile movie basi, au unaweza ukarudia mara mbili mara tatu. Umeelewa? Lakini sisi wanamuziki tuna uwezo wa kufanya show, hata kama watu watasikiza nyimbo zetu, watazikopi kwenye CD, watazikopi, hatutapata faida katika mauzo ya album, lakini tunafanya show. Hiyo show ndio inatulinda sisi. Kwa hiyo umoja ni kitu cha msingi sana. Ndio maana Nigeria unakuta wanasapotiana na vitu kama hivyo. Sio kwamba wanaogopana au wanafanya, lakini it has to, inatakiwa tu hiyo hivyo. Kutafika kipindi yani lazima yani. Umeona? Ndio maana mimi huwa ni create ile kitu supported by Kiba katika Instagram, katika social media.
Yeah.
Nafanya vile ili at least wenzangu vile vile waige kutoka kwangu. At least inaonekana kwamba nina support. Umeelewa? Kama kuna mapenzi, una mapenzi na mimi basi utafanya kile kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo tukiendelea kusapotiana kama hivyo ni kitu cha msingi sana. Kitatuinua, kitatutoa sehemu moja kitupeleka sehemu nyingine.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ushauri tena mwingine. Huo ushauri kwenye Bongo Fleva umeshatuambia hapo katika huu mpasuko unavyoendelea and stuff like that. Ushauri tena mwingine, mashabiki na wenyewe wanakuwa driven, wanakuwepo katika hiyo safari na nini. Na ukiangalia kwenye mitandao matusi yanakuwa ni mengi sana, vitu vinatokea ni vingi sana, mpaka image inaenda kuonekana kwa majirani, kwa ndugu zetu, inakuwa kama sio barida hivi. Ushauri wako tena katika issue hizo za kutukana na tukanana and stuff like that.
Ushauri gani nataka nitoe hapa sasa?
Kama kijana influencer, kama kijana mwenye ushawishi mkubwa.
Watu huyo kijana influencer anachambwa kusoma siara katika social media. Mimi natukana sana, nimeshazoea, lakini humjui mtu ambaye anakutukana. Kuna watu wanaweza wakawa wamekaa nao hapa hapa, lakini mtu ana account yake labda ameifungua, labda ameiandika sijui kiatu kikubwa, au labda mtu kaandika labda udaku TZ, mara sijui kaandika nini. Yani anaweza akakutukana hapo hapo, kumbe uko naye, umeelewa?
Du.
Kwa hivyo huwezi kujua. Mimi naona kama ya mambo kama serikali ilifungua ile TCRA ya kufuatilia haya mambo, wafanye kazi yao. Mimi naona kama bado kazi hazijaanza kufanyika. Kuna watu wanatukanwa kweli kweli, yani. Yaani wanatukanwa sio masiara.
Damn.
Mimi nilikuwa natukana mpaka watu wenyewe wanasema wameshaona kabisa kwamba Alikiba jamani, basi
Inatosha.
inatosha, basi simtukane tena, lakini natukana sana kwa taarifa ninazozipata. Lakini sasa ningekuwa nafuatilia hivyo vitu, ningekuwa inaniuma sana kusema kwamba nafuatilia hivyo vitu leo, sijui ingekuwaje. Maana ingekuwa nishaisha kwa pressure au kwa kukasirika au kwa nini. Kwa hiyo nachoona ni kwamba tuelimike. Tuelimike, haina haja ya kuchafuana majina, kuchafuana, kutukanana. Tufanye vitu ambavyo viko positive kweli kweli, yani.
Oh yeah.
Sio siri yani. Huu ni sijui niseme ni nini, lakini tuelimike kidogo.
Oh yeah, I like that. Sasa Kiba, utakuja kushare views zako pia za mwisho. Right about now unamaliza ngoma gani ya mwisho, then tuje ku close hapa biashara, yeah?
Ile nyimbo ya Billnass inaitwa Sina Jambo. Nyimbo Billnass na talent. Billnass amekuja amechukua mziki wake. Unajua kuna wasanii ambao sasa hivi wakiimba unajua kabisa huyu ni msanii fulani. Hiyo ni nzuri sana. Msanii akianza tukajua kabisa hii identity yake hii, huyu atakuwa msanii fulani, huyu atakuwa msanii fulani. Kwa hiyo tayari ana muziki wake. Hicho ni kitu ambacho nimefurahi kutoka kwa Billnass.
Oh yeah.
Na talent aliyokuwa nayo, anaimba muziki wa kipekee yake so far.
Okay, so Bill Nass na jambo. Lakini kabla tuje sign out, ALIKIBA, right about now tunaenda kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana.
Yep. Do.
Sihitaji details nyingi sana. Ni ndio au hapana, yeah?
Haya, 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 haya.
Yes, alafu baada ya hapo kuna bonus ya ngoma moja itabidi leo ibless, sawa bana?
Yep.
Yes, ndio au hapana? Mtaongeza wasanii tena kwenye Rockstar 4000?
Yes.
Utaachia album mwaka huu?
Yes.
Una mchumba?
Yes.
Unatamani kuoa soon?
Yes.
Umeshafanya kolabo na R. Kelly?
No.
Utaacha kuvaa vikaptula?
No.
Ulishawahi kutamani kutoka kwenye mitandao ya kijamii?
I didn't get it. Sijaelewa hiyo.
Ulishawahi kutamani kutoka kwenye mitandao ya kijamii?
Nope.
Utatoa kolabo yako na Yvonne Chaka Chaka mwaka huu?
Yes.
Okay. Chochote ambacho ungependa kushare na fans, na kama kuna mkato wowote ule, then tuje kumaliza na bonus.
Yes.
I like that.
Yeah, nawashukuru sana mafans wale wote ambao wameweza kusupport nyimbo yangu na bado wanaenjoy na kusikiliza mziki mzuri kutoka kwa ALIKIBA.
Yeah.
Tuendelee kusupport music hivyo kama hivyo, na binafsi nimejisikia proud sana na nyinyi mafans. Mafans wa ALIKIBA. Kuna wengine wapo wananipenda lakini hawataki tu kujionyesha. Vile vile nawapenda sana na nawashukuru, najua support inatoka nyingi. Ngome ya Kiba, kuna Mangome, kuna jeshi la Kiba, kuna watu ambao wanajitoa kabisa kwa ALIKIBA, Blood fans. Nawashukuru sana. Kuna ALIKIBA official, nawashukuru sana. Jamani, mmependwa sana na ALIKIBA. Nawashukuru sana kwa support ambao mmetoa. Support sana media zote ambazo zimeshirikiana katika kutoa support hii katika nyimbo yangu Seduce, na kusupport muziki mzuri, media zote, watangazaji wote, watu maarufu wote vile vile.
Yeah.
Kuna wasanii wenzangu pia wamenipost, na washukuru sana. Kiukweli inamaanisha sana sana na ninaishukuru sana katika moyo wangu nimejisikia vizuri sana.
Okay.
Yeah.
It was nice having you in here.
Shout out kwa Times FM.
Ilikuwa poa pia kuwepo hapa. By the way, Times FM bana imekuja na logo mpya, umeona hapa mambo mapya.
Yeah, nimeona mabadiliko makubwa.
Rangi ya papo nini ya kinyama sana.
Ndio.
Tofauti na ile ambayo ulikuwa unaizoea kule Lugoda na nini.
Ndio. Sawa sawa.
Way way back, yeah. So yes, upendeleo fulani ALIKIBA leo inabidi.
Upendeleo fulani bwana, kuna nyimbo imetoka bwana, wakati mimi kabla sijatoa nyimbo, kuna nyimbo ya Numziwanda imetoka, nyimbo kali sana, nimekubali.
Yeah.
Nilikuwa nikisikia before, lakini jinsi kadri siku inavyokwenda na kwenda bado inaendelea, inaingia kichwani. Japokuwa Seduce iko usoni kabisa mbele, mlangoni, yani ndio inasimama pale, sema nani aingie? Basi haya, muingize Numziwanda.
Bao la ushindi.
Nyimbo yake ni Bao la Ushindi, nimeipenda sana.
The playlist.